Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Natumaini uko poa na unaendelea kuwa karibu nasi. Tuko kwa ajili ya kukusogezea habari zote zinazotrend mitandaoni na kila sehemu. Issue ni moja tu kwamba unaweza kutufollow Instagram, Facebook, lakini pia unaweza ukajiunga na grupu letu la WhatsApp. Instagram tunapatikana kwa jina la Mwendokasi TV, Facebook tunapatikana kwa jina la Mwendokasi Media, lakini pia chini ya hiyo dashboard utaona link ya WhatsApp, unaweza kuibonyeza na ukajiunga nasi kwa stori zote ambazo zina trend duniani kote. Karibu sana na imani utakuwa umetisha kinomanoma. Malkia wa filamu Wema Sepetu Jumatatu hii alipata nafasi ya kuzungumza na waandishi wa habari muda mchache baada ya hukumu ya kesi yake ya kutumia dawa za kulevya kupigwa kalenda hadi Ijumaa hii. Moja kati ya vitu ambavyo alivizungumza mrembo huyo ni pamoja na kipindi kigumu alichopitia wakati anaumwa. Na mnukuu Wema Sepetu anasema, ni kweli hapa katikati nilikuwa naumwa, lakini namshukuru Mungu nimepona. Siwezi kuzungumzia nilikuwa naumwa nini, hiyo ni privacy yangu. Sasa kama video mliiona, ndio ni kweli nilikuwa naumwa, lakini kuhusu ugonjwa hapana. Video hiyo ambayo ilisambaa mitandaoni ikimwonyesha mrembo huyo akiwa katika hali isiyokuwa kawaida ilizua taharuki kwa baadhi ya mashabiki wa kujiuliza ni kitu gani ambacho kinamsumbua Wema. Kuna baadhi ya watu walisema ni operation ambayo alifanyiwa ya kukatwa utumbo, lakini wengine kwa wanasema hawajui ni kitu gani ambacho kimekuwa kikimsumbua Wema Sepetu mpaka kufikia hali hii ambayo tuliiona kwenye ile clip ambayo ilisambaa kwenye mitandao ya kijamii. Kwa ni moja ya vitu ambavyo vilitrend sana, lakini Wema Sepetu amewatoa hofu mashabiki wake kwamba saizi anaendelea vizuri kabisa na anamshukuru Mungu, kila kitu kiko sawa, na anasubiri hiyo Ijumaa, siku ambayo hukumu itaweza kutolewa, kwa sababu hakimu ambaye alikuwa anahitajika kusoma hukumu hiyo alipata udhuru, kwa hiyo ilimfanya kushindwa kuweza kusoma hiyo hukumu, kwa sababu mambo yalikuwa ni mengi sana hapo katikati, kwa hiyo alishindwa kufanikisha hilo. So Ijumaa ni siku ambayo hukumu yake itasomwa, na ni ile kesi ambayo alifunguliwa ilikuwa ni mwezi wa 4 mwaka huu hapa 2018 kwa tuhuma ambazo zilikuwa zinamkabili pamoja na wafanyakazi wake wawili za kutumia madawa ya kulevya.
Mwendokasi TV, we run together.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.